Kutuletea, nitahafidhi kujisomea, akuhifadhi Mola jalia. Uzuri wake uso mithili, masomo yake yalo jamil, kwa wanawake hata rijali, nitahafidhi nambari wani. Uzuri wake uso mithili, masomo yake yalo jamil, kwa wanawake hata rijali, nitahafidhi nambari wani.
Naam, bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuamsha tukiwa na afya njema baada ya kutufisha, na kwake tutarejea. Na kwa hakika tunamwomba yeye Allah Karim subhanahu wa ta'ala aendelee kutupa afya iliyokuwa madhubuti, afya njema, ili tuendelee kuweza kumwabudu yeye peke yake na kuendelea kufanya majukumu yetu ya kila siku. Moja katika neema kubwa na sema kila siku ni neema ya kuweza kupewa afya njema. Neema kubwa ni kupewa afya njema. Ukiwa umepewa afya njema, basi wewe una neema kubwa sana, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atudumishe katika neema hii ya afya ili mambo yaendelee kuwa zuri kwa upande wetu biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Matarajio pia kila mmoja ameamka na anaendelea kufuatilia darasa hii ama pengine kwa wakati wote ambao pengine mtu anafuatilia darasa hii basi atakuwa na afya njema. Imani yetu ni hiyo. Tunaendelea na kitabu chetu cha Mabadiul Fiqhiyya juzuu ya kwanza, ambapo mara ya mwisho bila shaka tulijifunza nini unasema ukiwa katika tashahudi, na tukajifunza tahiyatu, alafu tukasema tutakuja kuendelea hapa katika madha naqulu amin taqulu baada tashahudi al-akhir. Jamani, naeleweka na nasikika vizuri? Nasikika vizuri ama network imekata?
Kusikia ustadi. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Haya, tunasema tunaanza madha taqulu baada tashahudi al-akhir, nini unapaswa kusema baada ya kumaliza ile baada tashahudi al-akhir, baada ya kutoa ile shahada ya mwisho, ndio ile ya mwisho ukiwa katika tahiyatu. Sasa ile shahada ya tahiyatu wabarakatuh salawatu kaimaliza hiyo, nini baada ya hapo unatakiwa useme? Usalli ala nabiyin, ninamsalia Mtume sallallahu alayhi wasallama. Usalli ala nabiyin, jibu lake ni kwamba ninamsalia Mtume sallallahu alayhi wasallama. Fa aqulu, na ninasema ama kwa kusema Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, ewe Allah msalie Mtume Muhammadi, mtume wetu Muhammadi, wa ala ali sayyidina Muhammad, na familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama sallaita ala sayyidina Ibrahim, kama vile ulivyomsalia Nabii Ibrahim, wa ala ali sayyidina Ibrahim, na familia ya Ibrahim alayhi salam. Wabarik ala sayyidina Muhammadin, na umbariki mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa ala ali sayyidina Muhammadin, na familia yake kwa ujumla. Kama barakta, kama ulivyombariki ala sayyidina ama kama ulivyoteremsha baraka juu ya Nabii Ibrahim alayhi salam, wa ala ali Sayyidina Ibrahim, na familia Nabii Ibrahim alayhi salam, fil alamina innaka hamidum majid. Sawa sawa, eh? Hakika ama katika ulimwengu huu, fil alamina, katika walimwengu wote, si ndio eh? Innaka hamidum majid, hakika wewe ni mwenye kusifiwa na mtukufu. Hakika yako wewe Allah ni mwenye kusifiwa na ni mtukufu hasa. Madha taqulu baada tashahudi, nini unapaswa kusema baada ya hiyo tashahudi hiyo? Allahumma madha taqulu baada tashahudi wassalati ala nabii sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasallam, nini unatakiwa kusema baada ya kumaliza hiyo tashahudi na kumswalia Mtume? Unatakiwa useme nini? Jimun jawabun, jawabu ni kwamba aqulu, ninasema Allahumma inni a'udhu bika min adhabi alqabr, ewe Allah, hakika yangu mimi ninajikinga kwako, si ndio eh? Hakika ewe Allah, hakika mimi ninajikinga kwako kutokana na adhabu ya kaburi. Sawa sawa eh? Ninajikinga kwako kutokana na adhabu ya kaburi. Sawa sawa eh? Aha, wa min adhabi nar, na kutokana na adhabu ya moto. Wa min fitnati almasihi dajjal, na kutokana na fitna ya masihi dajjal. Allahumma ighfir li ma qaddamtu, ewe Allah ninakuomba unisamehe madhambi ambayo mimi niliyoyafanya nyuma, wa ma akhartu, na yale ambayo pengine nitakuja kuyafanya mbele, wa ma asrartu, na yale ambayo nimeyafanya kwa siri, wa ma a'lantu, na yale ambayo nimeyafanya wazi wazi. Anta almuqaddimu, wewe ndiye Allah wa mwanzo, yani wewe ndiye wa mwanzo, wa anta almuakhiru, na wewe ndiye wa mwisho. La ilaha illa anta, hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa wewe. Hakuna mola, hakuna mola wa kuabudiwa isipokuwa wewe. Faghfirli, nisamehe mimi ya Karim, maghfiratan min indika, msamaha utokao kwako, warhamni, na uniraham mimi, innaka, hakika yako wewe, alghafuru rahim, ni mwenye huruma na mwenye amini, mwenye kusamehe na mwenye kurehemu, mwenye huruma. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan, ewe Allah tupe mwisho uliokuwa mwema. Rabbana atina, ewe Allah mola wetu tupe fid dunya hasanatan, tupe mema katika hii dunia. Wa fil akhirati hasanatan, na kadhalika tupe mazuri, ama tupe mazuri, tupe mema akhira. Wakina adhaba nar, na utukinge ama utulinde na adhabu ya moto, utulinde na adhabu ya moto. Naeleweka vizuri eh? Kwa hiyo Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabr wa min adhabi an-nar wa min fitnati al-masihi ad-dajjal, fitna ya masihi ad-dajjal. Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu, anta al-muqaddim wa anta al-muakhir, la ilaha illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Hiyo ndiyo dua ambayo unaweza ukaileta, lakini pia wanawachuoni wa Kiislamu wameeleza unaweza actually ukaomba dua yoyote, lakini sio ya Kiswahili. Unaweza ukaomba dua yoyote ukiwa katika tashahudi hii ya mwisho. Imeruhusiwa pia. Madha taqulu ba'da duai, sasa unatakiwa useme nini baada ya dua? Kwa baada ya hizo zote hizo, ukishamaliza dua na nini, unatakiwa useme aqulu, ninasema assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ndio, kwa hiyo mimi huwa ninasema hivyo, assala yaminan, kuelekea upande wa kulia, and then unasema nini tena? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, au rahmatullah yasaran, kuelekea upande wa kushoto. Kwa naanza kulia na malizia kushoto. Eleweka vizuri eh?
Haya, madha taqra'u fil i'tidali al-akhiri min salati subhi? Sawa eh? Madha taqra, nini unatakiwa uweze kusoma? Sawa sawa eh? Katika ukishanyanyuka katika i'tidali al-akhir, yani katika ile samia Allahu liman hamida ya mwisho katika sala ya alfajiri, aqra'u, nasoma alqunutu, nasoma dua ya qunut. Lakini hapa katika dua ya qunut, kutokana na wanawachuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa, kwa kuwa pia tumewaambia awali sisi tunawafundisha, lakini tutakuwa tunawaelezea kitu ambacho msimamo wa Ahlus Sunna wal Jamaa umeonyesha vile ambavyo wao wameeleza katika vitabu. Salatu subhi, wanawachuoni wamesema kwamba hakuna, si muhimu kuweza kusoma qunut katika salatul fajri au salati subhi, lakini kitabu hapo kinaonyesha kwamba ni lazima, sawa, lakini si lazima kusoma dua al-qunut. Dua al-qunut ilikuwa ikisomwa katika sala za sunna, ndiyo mfano kama vile sala ya tarawih na kadhalika. Kwa katika salatu al-fajr hili jambo lina ikhtilaf baadhi ya wanawachuoni, lakini kaulu rajih, kauli yenye nguvu kwamba haifanywi kila siku, bali kwa wakati wa dharura, mfano kama kunutu nazila na zingine. Naeleweka vizuri eh? Kwa hiyo hapa si lazima kwamba sio nguzo ya sala, lakini kadhalika ili jambo lina ikhtilafu kwamba wanachuoni baadhi wamesema hakuna haja ya kusoma duai alqunut. Nafikiri nitoe maelezo yao hayo, itakuwa nimeeleweka vizuri. Kwa hiyo tuitafsiri hii dua ya kunut kwa sababu huwa inaletwa pia katika sala zingine za sunna. Allahumma hdini fi man hadait, ewe Allah niongoze pamoja na uliowaongoza. Waafini fi man afaita, na unipe afya pamoja na uliowapa afya. Watawallani fi man tawallaita, na unilinde pamoja na uliowalinda. Wabarik li fi ma ataita, na unibariki mimi kwa kile ambacho kwa fima ataita, kwa kile ambacho ulichonipa ama ulionipa. Wakini sharra ma qadaita, na unilinde mimi na shari ambayo ulioikadiria. Fa innaka taqdi wala yuqda alayka, kwa hakika wewe unahukumu wala hauhukumiwi juu yako. Wa innahu la yadhillu man walaita, na hakika hadhaliliki ama hatodhalilika yule ambaye uliyemlinda. Wala yaizu man adaita, na wala hawezi kutukuka yule ambaye uliyemdhalilisha ama adaita, yani wala yaizu, hatukuki man adaita, yule ambaye umeamua kuweza kumpoteza. Sawa sawa eh? Ehe. Wala yaizu man adaita. Haya, tabarakta rabbana wa taalaita, umetukuka Mola wetu na wewe ni wajuu sana. Wa taalaita, sawa sawa eh? Tabarakta rabbana wa taalaita, na umetukuka Mola wetu na wewe ndiye umekuwa wajuu zaidi. Falakal hamdu ala ma qadaita, shukurani ni za kwako kwa kile ambacho umekipitisha, kwa kile ambacho umekihukumu. Astaghfiruka, na kuomba msamaha, wa atubu ilaika, na ninatubia kwako. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, rehma na amani zimfikie Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, annabiyil ummi, mtume ambaye hakuwa ni mwenye kujua kusoma, wa ala alihi wa sahbihi wasallam, na familia yake na masahaba zake. Sawa sawa eh?
Haya, ma maana itai zaka? Ile maana ya itai zaka, maanahu, maana yake itau miqdar min alma, maana yake, maana ya zaka, sawa sawa, eh? Maana ya zaka ni itau, ni kutoa miqdari min alma, sehemu ya mali, lilfuqarai, kwa ajili ya masikini, amini, kwa ajili ya mafukara, wal masakin, na maskini. Sawa, nafikiri tunafahamu vizuri sana utofauti kati ya fukara na maskini. Naeleweka vizuri eh? Fukara ni yule ambaye tusema kwamba anacho lakini hakimtoshelezi, lakini maskini huyu hana kabisa, yaani uwezo hata wewe mwenyewe kupata kitu chake hawezi. Huyu ndio maskini. Lakini fukara ni hali ambayo kwamba mtu anacho lakini hatoshelezi mahitaji yake, hakimtoshelezi. Kama ana uwezo basi wa kupata pesa ama kama kununua mchele, basi kama mchele ulitakiwa uwe kilo 2, basi yeye ana uwezo wa kununua nusu. Huyu ni fukara. Lakini maskini hana kabisa, hata ile sifuri yenyewe hana, hata robo hana. Ala man tajibu zaka, ni kwa nani ambaye ama zaka inamlazimu nani kuweza kuitoa? Haya, sema waliokuwa lazima kutoa zaka ni tujari almuslimin, ni wale wenye kujiweza, wale matajiri wa Kiislamu wenye kujiweza katika Waislamu, wa aghniyaihim, na wale wenye kujitosheleza, yani wale matajiri. Aghnia ni wale wenye kujitosheleza, hatuwezi tukatumia neno matajiri. Yani inawalazimu wenye mali ambayo tijari almuslimin, wenye mali, wale wafanyabiashara matajiri wa Kiislamu ambao wana uwezo, wa aghniyaihim, na wale ambao wamejitosheleza, kwa maana kwamba una uwezo, yani una chakula ndani ambacho wewe kimekutosheleza katika kufanya. Mfano tukitazama zakatul alfitr, mfano tuchukulie hivyo zakatul fitr, maana yake wewe umejitosheleza kwa ile siku, ndio maana unawapa watu wengine. Kwa zakatul fitr pia imewekewa sheria. Mfano mtu ambaye hana uwezo wa kutoa hatakiwi kutoa. Uwezo ni upi? Maanake kama mtu uwezo wake wa kujimudu kwa ile siku hana, hapaswi kutoa zakatul fitr, ila ni aghnia, ni ghaniyun, kwa maana kwamba ana uwezo wa kujitosheleza kwa ile siku, akapata chakula akala kuanzia mchana wake mpaka jioni yake, huyu anaruhusiwa kutoa zakatul fitr. Kwa hiyo zaka pia zipo nyingi, kuna ile baitul mal na kadhalika, kuna zaka ya hiyo fitr na kadhalika, si ndio? Kwa hiyo zaka hizi ni nani anatakiwa atoe? Ala tijari almuslimina, matajiri wa Kiislamu, wa aghniyaihim, na wale wenye kujitosheleza, fi sanati marra, kwa mwaka ni mara moja. Sawa sawa, eh? Ma maana saumu Ramadhan? Nini maana ya saumu Ramadhan? Maanahu, maana yake alimtinau min alakli. Sawa sawa, eh? Maana ya saumu Ramadhani, afwan, alimtinau anil akli wa sharbi ni kujizuia kutokana na kula pamoja na kunywa, min tului alfajr, kuanza kuchomoza kwa jua, I mean, afwan, inapoanza kuchomoza alfajiri, ila ghurubi shamsi, na mpaka linapozama jua. Ma niyatu saum, ni nia saum. Wanawachuoni wamekataza hili swala la nia kuweza kulitamka kwa maneno. Ma niyatu saum, haina haja ya kusema hii, tudiruke hii sehemu. Kama adadu rakaati tarawih, ni ipi idadi ya rakaa za tarawih? Idadi ya rakaa za tarawih ni zipi? Adaduha 20 rakaa, idadi yake ni rakaa 20. Kwa hiyo katika swala zima la tarawih, tarawih actually ni sunna ambayo baadhi la wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali chini ya rakaa 20, na baadhi la wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali rakaa zaidi ya 20. Kwa baadhi ya nyakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali rakaa ngapi?
Rakaa 8, ndiyo eh? Na baadhi ya nyakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiswali zaidi ya hiyo, kwa sababu hii inahusishwa ni kama sala, qiyamul layl, yani ni moja katika sala za usiku. Naeleweka vizuri eh? Kwa hiyo atakayesema idadi yake ni rakaa 20 hana kosa, na atakayesema idadi ya tarawih ni rakaa 11 pia hana kosa, wote wapo sawa. Lakini tu mara nyingi Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akipendelea kuswali hizo rakaa 11. Mata waktu salati tarawih, wakati wa sala wa tarawih hasa unaanza saa ngapi? Baada ya ishai, baada ya isha, fi shahri Ramadhan, ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa tarawih haipatikani tu katika mwezi wowote isipokuwa katika mwezi wa Ramadhani peke yake. Ma niyatu salati tarawih, nini nia ya sala ya tarawih? Pia hakuna haja. Sehemu yoyote yenye nia binafsi inairuka, sababu si msimamo wa wanawachuoni wa ahli sunna wal jamaa. Mal idani, nini idi mbili? Ni nini maana ya idi mbili? Ama ni zipi hizo idi mbili? Hiya. Ni ipi idadi ya idi? I mean, ni ipi idi mbili? Huma Idul Fitr, yenyewe ni Idul Fitr, wa huwa awwalu yawmin min shahri Shawwal, yenyewe ni siku ya kwanza katika mwezi wa Shawwal baada ya Ramadhani. Wa Idul Adha, na Idi ya Adha, na huwa al-yawm al-ashir, ni siku ya 10 min shahri Dhulhijja, katika mwezi wa mfunguo tatu. Kwa ile siku ya 10 ndio tunasema ndio Idul Adha. Ma niyatu salati al-Eid al-Fitr, ni ipi nia ya sala ya Eid al-Fitr? Tunairuka hiyo. Ma niyatu salati al-Eid al-Adha, tunaruka. Ma maana hijjul baiti, ni nini maana ya hijjul baiti? Ni nini maana yake? Maanahu, maana yake adhihabu ila makkati. Maana ya kuhiji nyumba ya Allah maana yake ni adhihabu ila makkati, ni kwenda Makka, liziyarati alkaaba, kwenda kuizuru alkaaba almusharrafa, Kaaba tukufu. Sawa sawa eh? Haya, ala man yajibu alhajju, ni nani anapaswa kwenda kuhiji? Ni nani kwake imewekwa sheria kwenda kuhiji? Ndiyo eh? Ni nani kwake ndio sheria kuhiji? Ala kulli muslimin, juu ya kila Muislamu, ghaniyun, Muislamu mwenye kujitosheleza, qadirin, mwenye uwezo, ala safari, kumudu safari, gharama na kadhalika, ila makkatin fil umri marra, safari ya kuelekea Makka, na lazima zaidi katika umri wake ni mara moja, lakini mtu akahiji zaidi ya mara moja, hilo ni jambo ambalo zuri. Ukasema kwamba mimi nahiji zaidi ya mara moja, hilo ni jambo zuri. Nafahamika vizuri eh? Naam. Nafikiri kitabu chetu tunakwenda kukimaliza katika juzuu hii ya kwanza. Hapa kuna zile dua tu ambazo tutakwenda kuhitimisha nazo, alafu tutakwenda katika, tutakuwa tumemaliza juzuu ya pili, juzuu ya kwanza insha Allah taala. Haya, kama kuna mtu mwenye swali naomba aweze kuuliza. Kwa leo tutaishia hapo. Kesho insha Allah taala nafikiri tutamalizia kitabu hiki, alafu tutakuwa tunadili sasa na muraja, kufanya marudio. Tutakuja kuona biidhnillahi alkarim. Kwa kesho tutakuja kusoma hapa Khatimat fil Adhkari al-Mathura, tutakuja kusoma dua muhimu ambazo za sala, dua za hivi, dua wakati wa kutawadha na kadhalika. Naam, kama kuna mtu mwenye swali naomba aniulize please. Kama kuna mtu mwenye swali aulize. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Haya, Ustaz, mimi swali langu nauliza hivi. Yaani mtu anaposwali ile salatu dhuhuri au la asr, amuona mtu baadaye ile, yani akishatoa salamu au Kishatoa salamu, alafu baadaye anasujudu tena mara ya kwanza, mara ya pili. Kwa hiyo namuuliza sasa maana yake nini hiyo? Ananiambia mimi tayari ndo nimezoea hivyo, kwa sababu nimeona wazazi wangu wanafanya kama hivyo. Sasa nikauliza nini maana yake?
Labda yani haina maana yoyote katika upande wa ibada. Tuseme kwamba labda pengine kuna sijda maalum ambayo inatakiwa ifanywe hivyo, labda pengine ni sijda tu shukr, yani inaweza tukaweka hivyo, yani ile sijda labda ya kushukuru, ndio yani nataka nizungumze afu nitatoa maelezo.
Swala.
Yani sijda ya kushukuru inakuwaje? Kwamba mtu anaweza tu alhamdulillah, mtu anadondoka chini anaenda na sujudu, hiyo inaruhusiwa. Lakini sasa mtu kama ataifanya kwamba kila baada ya swala akafanya hivyo, manake hii atakuwa analiegamiza katika upande wa ibada, kana kwamba Mtume alikuwa akifanya hivyo kila baada ya swala, itakuwa ni bid'a. Lakini kwa mfano labda umesikia good news, subhanallah, alhamdulillah, ukaenda ukasujudu chini, ni kawaida. Lakini mtu kama atafanya kwamba kwa mfumo wa ibada kwamba mimi kila baada ya swala lazima nisujudu hivi, hiyo haipo. Umeelewa vizuri? Kwa haina maana yoyote katika masala mazima labda ya sala, haihusiani kabisa na sala.
Alafu nini swala jingine, yaani watu wanapenda kuswali swalatu safari. Sasa salatu safari nawauliza, haya mnafanya vipi na kwa nini mnapenda kila siku kuswali hii salatu safari? Akasema hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya ile swala hivyo, hata kama kuna udhur. Maana kama mfano wetu jalie una safari pengine kubwa, ndio pengine unachukulia kama hivyo, lakini kwa kuna safari uko hapa hapa nyumbani, kweli hilo jambo linasihi? Anaambia "Ah, hilo jambo nini tumewekewa." Alafu nikauliza mnaswali vipi? Akanambia kama unaswali salatu dhuhur, basi unaswali rakaa zako nne, halafu baadaye nini unaswali hii tahajjud amna witri, salatul witri ukimalizia, alafu unaswali unachanganisha, kama unaswali salatu lasir unaswali uswali rakaa nne, unaswali rakaa mbili, kwamba ndio sijui umekatisha njiani kama hivyo. Nikasema nitaiulizia hili jambo kweli linafaa au ndio kwamba watu wanafanya tu au kwa wao ndio wanajua zaidi. Hebu nifafanue ustadhi jambo.
Okay. Kimsingi kuna watu wanaita vitu vya ajabu sana katika dini. Salatu safar yenyewe binafsi, salatu safar wanawachuoni wamekuja kusema ni mtu anapokuwa na safari na hiyo safari iwe na umbali wa kuanzia kilomita japo 80 mpaka 85. Nikisema kilomita 80 mpaka 85 maana yake ni umbali wa karibu lisali moja pengine ama something, ndio eh? Sasa jinsi manake kwamba mtu hawezi akaswali hii salatu safari kwa kujiamulia tu. Mfano labda anaenda kazini anakusanya swala, anaswali salatu safari. Anaenda sokoni anaswali salatu safari. Maanake kwa mfumo unaouliza si ndio kama hivyo wanavyofanya? Yaani anaenda kazini anafanya salatu safari, anaenda sokoni salatu safari, labda anaenda wapi, yani haendi umbali ambao ni mrefu na bado yupo mule mule ndani ya ile eneo, bado anafanya salatu safari, si ndio unavyokusudia hivyo?
Eh, ndio.
Hii haifai, sawa sawa eh? Salatu safari maana yake ni kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine kwa safari, nia yake kweli iwe safari, sio mtu anaenda kazini, si ndio? Hata kama atakuwa ametembea umbali wa kilomita 100, lakini anaenda kazini ni eneo lile lile, haruhusiwi kuswali salatu safari. Ni mtu ambaye amedhamiria kusafiri. Mfano wewe labda unatoka huko ulipo, sijui Omani, sijui wapi, unakwenda labda katika mji mwingine ambao mtatumia labda masaa mawili matatu, mpo njiani masaa 4, na ule wewe kwako ni mji mgeni ama ni sehemu ambayo unasafiri umbali mrefu. Kwa hiyo mtu anaweza akafanya salatu safari, ndio eh? Yaani uwe nje ya mji, si ndio eh? Alafu iwe ni safari ndefu.
Unanielewa sasa? Sijui unanielewa zaidi vizuri eh? Sasa jinsi gani ya kuswali swala ambazo zinakusanywa ni dhuhur na al-asr, alafu unaweza ukakusanya magharibi na isha. Fajiri haikusanywi na swala nyingine, sawa sawa. Sasa jinsi namna gani ya kukusanya hizi swala? Swala ya dhuhuri na al-asr unaziswali kwa wakati mmoja na unafanya jamu, yani tunaita jamu takthir, yani unachelewesha. Unaelewa vizuri eh? Jinsi ya kuswali, unaanza na dhuhuri, unaswali rakaa mbili, yani unafanya kasr, unavunja rakaa mbili. Kwa hiyo aliyefanya sema si unaswali tahajjud, si unafanya nini, sijui hiyo dalili ameitoa wapi. Kwa hiyo unaanza na salatu dhuhuri, unaswali rakaa mbili, alafu utatoa salamu, alafu unasimama tena unaswali salatu al-asri, unaswali pia rakaa mbili, unatoa salamu. Kwenye magharibi na isha, magharibi utaiswali rakaa tatu, kwa sababu magharibi haiwezi kukatwa, ina rakaa tatu, itakatwa hivyo hivyo, amini itaswaliwa hivyo hivyo. Naeleweka vizuri? Alafu isha utaiswali kwa rakaa mbili. Sasa maana yake mtu mpaka anakusanya hivi, isiwe ni katika hali ya uvivu kwamba mimi nahisi kule kazini nitakuwa nimechoka, ngoja niswali na nifanye jamu. Haifai. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Kama mtu hana dharura, swala anatakiwa iswali kwa wakati wake. Kwa hiyo aliyekwambia kwamba anaweza akakusanya hivi, kila siku anafanya hivyo, kama kweli yupo safarini hamna shida, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema aljamu rakhsatan lilhaja fi safar, ama rukhsatan lilhajati fi safar. Kukusanya swala ni ruhusa kwa haja, kwa maana yule ambaye yupo katika safari kukusanya swala kwake ni ruhusa. Naeleweka vizuri? Hiyo maana yake kukusanya ni ruhusa, na kwa maana kuswali salatu safari ni ruhusa, lakini sasa inatakiwa iswaliwe vipi? Kwa namna hiyo ambayo nimeielezea. Naeleweka vizuri? Allah subhanahu wa ta'ala atupe tawfik. Nawashukuru ndugu zangu, nafikiri ni muda wa darasa la watu wa mutawasita, na nisubiri inshallah tutaendelea kujifunza zaidi katika darasa zinazofuata. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
TAHFEEDH online madrasa, TAHFEEDH online madrasa yetu masomo ni bulbul, mudiri yumo Abu Mahir, elimu imo ilo jamii, nitahafidhi ilo kamil. Zako pongezi twakupatia, mkurugenzi kutuletea, nitahafidhi kujisomea, akuhifadhi Mola jalia. Uzuri wake uso mithili, masomo yake yalo jamil, kwa wanawake hata rijali, nitahafidhi nambari wani. Uzuri wake uso mithili, masomo yake yalo jamil, kwa wanawake hata rijali, nitahafidhi nambari wani. TAHFEEDH MADRASAH ni madrasa njema, imefungua kurasa, twende hima na kusoma. Hiki ni kipya kitasa, Na mlango wa chuma. Acheni vya kwenu visa, tahfidhi iko vyema. Alilmu nurun bihi larwahu mushriqatu, waljahlu narun biha larwahu tahtariqu. Waj'al madarikaka fil ilmi muttasi'an, tablugh bihi almajda fi dunya wa fil qidami. Alilmu yurfa'u manzilata al-insan wa yuzayyinuhu baina al-akhlaqi wa zaman. Fatlubhu fi shababi qabla al-haram, fahuwa zadul aqli wa nurul qalam. Alilmu yuhyi alquluba idha matat, wa yujalli dhulmata idha sadat.